Mtazamaji, kama unavyoweza kuona ni vijana hawa wa jiji la Arusha wengi, mamia kwa mamia, wakiwa wanaonyesha ujuzi wa namna ambavyo wanaweza kucheza na pikipiki. Huku Arusha wanaita toyo au baiki, na hii ni kiashiria kwamba yale mashindano makubwa ya Samia Motocross Championship yamefika wakati wake. Mashindano haya makubwa yatafanyika kwa siku ya tarehe 14 katika jiji la Arusha, ambapo vijana mbalimbali ndani na nje ya jiji la Arusha wataonyesha ujuzi wao wa kukimbiza pikipiki. Ni mashindano ya pikipiki, ni mashindano makubwa ambayo kwa mara ya kwanza katika jiji la Arusha yamerasimishwa sasa, na limetoka kuwa jambo la vijana wenyewe kushindana pikipiki bila mpangilio, bila fursa za kueleweka. Sasa jambo hili limerasimishwa chini ya uongozi wa mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda. Mkoa unasimamia jambo hili kuhakikisha kwamba linakwenda vizuri. Mshindi wa kwanza tumearifiwa kwamba atapata shilingi za Kitanzania milioni 10, wa pili milioni 7. Ni fedha nyingi na ambazo ukimpa kijana tayari umeinua uchumi wake, tayari umeinua uchumi wa nchi kama ataenda kuwekeza kwenye mambo mengine. Lakini ni kusaidia vijana. Zaidi ya hapo ni kuwatoa vijana kwenye makundi ya uhalifu na kuwafanya kuchangamkia fursa mbalimbali. Kwa mfano, tangu tumeanza hamsha hamsha hii katika maeneo ya jiji la Arusha mjini kati hapa, tumekuwa na vijana kwa takribani masaa 2 mpaka kufikia sasa. Can you imagine? Sehemu ambayo kijana huyu angetakiwa akafanya mambo mengine, lakini anatumia fursa hii kufurahi pamoja, wanatumia fursa hii kuchangamka, kubadilishana mawazo, lakini ni mwanzo wa kufahamiana. Hakuna asiyejua jiji la Arusha ni jiji la kitalii, ni jiji kubwa katika miongoni mwa majiji ya Tanzania ambalo watu wengi wanatamani kulishuhudia. Hata wazungu nao wanapokuja, wageni wanaona kuna shamra shamra za namna hii, ndiko kuchangamsha jiji na ndiko kuchangamsha uchumi wa nchi.
Naam, Giliboni upo sahihi kabisa na tumekuelewa vyema. Kwa miaka mingi michezo hii ya pikipiki hapa Arusha imekuwa ikifanyika mara kwa mara. Vijana wa Arusha wamekuwa wakicheza michezo hii ya pikipiki, lakini haikuwa inatambulika rasmi. Lakini sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha Christian Paul Makonda ameweza kuwatoa vijana hawa kutoka kwenye makundi yao ya mitaani na kuwafanya kuwa rasmi. Sasa amewaandalia mashindano haya ambayo ni rasmi, ambayo ni kwa mara ya kwanza serikali imeweza kutambua na kuweka nguvu yake.
Ni jambo kubwa sana hili, Hussein Manane. Tukumbushe sasa mashindano haya makubwa yatafanyika katika viwanja gani na tutegemee nini, ukiwa kama mwandishi wa habari mkongwe ambaye umekuwa ukishuhudia mambo mbalimbali yanafanyika katika nchi yetu hususan kwenye fursa za vijana?
Mashindano haya kwanza yanatarajiwa kufanyika tarehe 14 Jumapili hii hapa, na yataanza mapema kabisa, na sehemu maalum ambayo imeandaliwa mashindano hayo kufanyika ni pale viwanja vya Lakilaki Kisongo hapa hapa jijini Arusha, karibu kabisa kutoka Arusha mjini, ni karibu kabisa.
Naam. Kilo mjini, kutoka Arusha mjini.
Kwa wakazi wa Arusha watapata fursa hiyo ya kujionea mashindano haya ya kipekee kabisa, ambapo kwa mara ya kwanza serikali imeweza kuyatambua na kuyaongezea nguvu zaidi. Naam. Sasa kwa upande wetu sisi waandishi wa habari, jukumu letu ni kuhakikisha taarifa hizi zinafika nchi nzima, duniani kote pia, kwa maana dunia iweze kuona, iweze kutambua kile ambacho Tanzania tunacho.
Naam.
Inaeleweka vyema, Arusha ni jiji la kitalii, ni sehemu ya utalii kabisa, kwamba Arusha sehemu kubwa zimeandaliwa kwa ajili ya utalii.
Naam.
Kwa hiyo hii inaenda kuwa chachu ya kukaribisha watalii wengi zaidi kote duniani, waone kumbe baada ya kutembelea vivutio tulivyonavyo, mbuga za wanyama, milima, lakini kumbe kuna michezo maalum ambapo kwa wenzetu hao huko mbele tunaweza kusema wanatambulika hivyo kama huko wazungu.
Naam, naam.
Michezo kama hii kwao walianza muda mrefu.
Naam, naam.
Naam.
Na nataka niseme Manane, Hussein Manane mwenzangu hapa, tukiwa tunachagiza hili jambo, ukweli ni kwamba michezo ya mashindano ya pikipiki tumekuwa tukiishuhudia kwa nchi za wenzetu. Safari hii tunakwenda kushuhudia katika jiji la Arusha. Jiji la Arusha ambalo Hakuna asiyejua ukubwa wake katika sekta ya utalii, ikiwa limezungukwa na hifadhi mbalimbali za kitalii ikiwemo Ngorongoro na kadhalika. Lakini kubwa zaidi ambalo natamani watu wafahamu ni kwamba fursa kama hizi zinapokuwepo hata wenzetu wanaiga. Tuliona kwamba baadhi ya watu kutoka Israeli walionyesha nia ya kushiriki kwenye michezo hii. Sasa tutafahamu uwepo wao ukoje na nini kitatokea. Ni zoezi ambalo linafanyika kwa mara ya kwanza katika jiji la Arusha likiwa rasmi, lakini tunafahamu kwamba kuna mengi ambayo yatajitokeza, ikiwemo kufungua fursa mbalimbali, ikiwemo kufahamiana, ikiwemo kujenga fursa nzuri za mahusiano, fursa za kiuchumi na mambo mengine kadha wa kadha. Sasa wakati mwingine serikali inapoona vijana kama hawa wanaanza mambo, lazima muwaunge mkono kuonyesha kwamba mko pamoja na wao katika ujenzi wa uchumi wa nchi yetu hii. Na bado tuko njiani tukiendelea. Hawa mabwana unawaona, sio kwamba wao ndo wanaenda kukimbiza hizo pikipiki, hapana. Yaani hii ni amsha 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 tu kuambia watu jamaa, jamaa, tarehe 14 tuna jambo letu. Pale viwanja vya Laki Laki Kisongo tuna jambo letu na mashindano makubwa kabisa ya kukimbiza pikipiki. Lakini ili kuonyesha uzito wa jambo hili, televisheni mbalimbali hasa za mitandaoni zitarusha jambo hili kuhakikisha kwamba linaenda vizuri. Lakini wenzetu wa Azam watakuwa live mubashara kwa wale watu ambao wako nje ya jiji la Arusha, watapata fursa ya kuweza kushuhudia jambo hilo mubashara. Kwa sisi ambao tuko Arusha hivi sasa, kwa kweli tuna uchu na shauku kubwa kabisa ya kutamani hata hiyo tarehe 14 mbona haifiki? Maana amsha amsha ziko za kutosha. Vijana wa Arusha wanasema ni za kushato. Mbaya ni mbaya, hakuna mbaya nzuri. Vijana wa Arusha wanakuambia. Unaweza kuona ni maeneo ya Clock Tower hapa sasa tunakiamsha. Tunakiamsha na vijana hawa kuelekea mashindano makubwa ya Samia Motocross Championship 2024. Bana, usisubiri kusimuliwa, jitokeze kwa wingi nawe uje ushuhudie nini kitafanyika. Manane, kutokana labda na ni chombo cha moto, watu wengi wanahofia kwenye usalama na nini. Mimi nataka niwatoe wasiwasi kwamba mazingira mazuri yameandaliwa, uwanja umetengenezwa vizuri kwenye hadhi ya kukidhi mashindano haya. Lakini zaidi ya hapo ni kwamba vijana hawa wameshapata kuelekezwa namna gani ya kuhakikisha, pamoja ni kwamba mashindano, lakini afya zao ni muhimu zaidi.
Naam, kabisa kabisa. Naomba nirejee kwa kuwakumbusha watazamaji pale uliposema kwamba hichi wanachokiona hapa sio hawa sio wale ambao wanaenda kushindana. Hawa ni hizi ni hamsha hamsha sasa hivi. Washindanaji wenyewe wapo maalum, wameshaandaliwa na muda huu uko bado wanaendelea kujifua. Kwa hiyo mambo ya huko ni makubwa zaidi ya haya ambayo tunayaona muda huu.
Good, good, good. Hasa tulianza amsha hizi kwenye ofisi za mkuu wa mkoa wa Arusha. Ndipo tulipoanzia hapo. Tumezunguka, tumezunguka, hatimaye tunarudi sasa pale tulipotoka. Na yote hii ni kuonyesha kwamba jambo hili limeshafika wakati wake, ni wasaa sasa wa kusubiri siku ya mashindano yenyewe.
Toka hiyo.
Bwana, naona vijana hao
Naam, vijana hao sasa wanaingia.
na nadhani tutazungumza nao mawili matatu kusikia na wao wanasemaje kwa hawa ambao wamekiamsha hapa.
Naam. Kabisa kabisa.
Yaani kwanza nipende kumpongeza mama kwa kutuletea huu mchezo, kwa sababu vijana wengi tunavyonyanyua pikipiki, tunavyoendesha, watu wanaona labda sisi ni wauni.
Naam.
Sisi sio wauni, bali ni mchezo kama michezo mingine. Tena tunamshukuru Paul Makonda kwa kutuletea huu mchezo na kutupa changamoto ili tunavyoenda kwenda kushindania watu waonyeshe vipaji vyao.
Sawa sawa. Hii michezo ya namna hii inawasaidia nini ninyi vijana wa Arusha?
Sisi vijana wa Arusha, yani sisi kama sisi, kuna tangazo moja mkuu alikuwa anasema Arusha ni kwa wagumu, kwa hiyo sisi tunapata vitu vigumu vigumu.
Kweli?
Kwa hiyo sisi kama sisi tunataka watu wajue Chuga ni nini na Chuga ni nini kinatoka kutoka Chuga.
Bwana, safi sana.
Sasa tunafanya mabadiliko, tunawatoa watu kwenye matumizi ya madawa ya kulevya, wizi na umaskini, tunataka kuwapeleka kuwa watu maarufu wenye heshima na matajiri.
Sasa hiyo process kidogo ina mambo. Kwa hiyo kama kuhamasisha vijana na wananchi wa mkoa wetu wa Arusha kwamba wajitokeze kwa wingi kuja kuwaona watoto wao ambao wana kipaji na kipaji chao kina thamani kubwa. Tulimtaarifu kiongozi wetu mkuu, na tangu siku ya kwanza alivyowaona akafurahi ya kuona kwamba sasa engagement ya vijana iendelee kuwa kubwa. Kwa na imani pia wakifanya vizuri tutaweza kupata support kubwa zaidi ili tuweze kuwasajili vijana wengi zaidi na waweze kufanya vizuri. Magari ya ambulance wameshajipanga na tutakuwa na huduma mbalimbali pale. Si tu kwamba kuja kuona michezo pale. Tumewalika pia service provider mbalimbali, wale wanaouza vyakula. Kwa hiyo pale tutachoma nyama pia. Wale wachomaji nyama maarufu wa mji huu wa Arusha watakuwepo. Kwa hiyo wakati unaangalia mashindano huku unakula nyama, wauzaji wa vinywaji pia tumewalika watakuwepo. Lakini pia ndugu zetu pale wa soko lile la nini ile la Masai Market nao watakuwepo. Na tumejitahidi, timu yetu imepita kwenye hoteli zote, kwenye hosteli zote za wageni wetu watalii, nao tumejitahidi kualika kadri inavyowezekana. Kwa hiyo na nyinyi mkiwepo itakuwa ni jambo jema zuri na la faraja kuwaona vijana wetu na kuwatia moyo, na ni matumaini yetu makubwa kwamba baada ya muda si mrefu utakuwa ni mchezo mmoja mkubwa sana wenye shangae na huko kwako huko wakajitokeza watu wasema mbona tunazipiga lakini hatujawahi kupata tu nafasi.